Nao kila
Chatu Mandota kawa kichaa, ina maana watu wanazidi kupungua jamani. Haya, kama Chatu kawa kichaa inakuwaje?
Mimi naogopa. Yaani yule tena mwenzangu kaseti.
Anakuwa yani na ubaya wa machizi, anakuona wewe ndio chizi. Kila ukipita karibu yako unasikia chizi huyo.
Mimi namuita chizi huyo.
Chizi huyo. Sasa wewe ndio unaonekana chizi kama unataka kubishana naye.
Chizi huyo. Kwa hiyo usibishane na chizi.
Usibishane na chizi. Haya, naenda Sheri. Yupo.
Yupo afu nasikia mdomo koma.
Siku nyingi kweli naye sijamuona. Mambo ya Anko Bingwa.
Wewe Sheri uja. Kwa umemmisi.
Usinitafutie zahma mimi. Haya. Lady Na.
Hey! Sitaki umbea wako mie.
Ah, Mr. Usianze.
Hao wote mabinti zangu.
Mimi nimesema watu wanyoshe mikono.
Hao wote mabinti zangu.
Wewe kwa mdomo na kujua.
Lady Nana yupo, hana baya.
Mwambie anyoshe mkono.
Yupo, nadhani anakuona Lady Nana. Kidole juu.
Mimi nadhani tuishie hapo. Kwenye kutiki tuishie hapo.
Hicho kitiki cha blue kinaitwa.
Kitiki cha blue.
Ni hatari.
Ehe. Kesho na kesho kutwa tutakuja tena tutikishe hapa.
Ah, ndugu yangu.
Maana watu wanapululuka.
Nakwambia hivi, mjengo mimi nafanya kuogopa.
Ehe.
Kama nasemaje? Mwenye gari lake apewe.
Ushachoka.
Ah, hatari.
Hiyo unawatafutia watu sababu wa kuweka kutikavu sasa dadangu.
Hii hatari. Ah, mama we jamani, samanini.
Watu hawachelewi, utakuja kusikia Sophie mwenyewe kataka mwenyewe anataka aende, amechoka.
Kwani mimi nimesema tu jamani, mimi nimesema hivi, mwenye gari lake apewe, si kusema wanaweka kutikavu. Amiri, wewe unapenda kupapisha mambo.
Gari lako.
Yaani umbea unauleta mpaka kwenye kamera.
Wewe unawajua wana mjengo wa Bingwa.
Ila nikwambie tu kabla hatujamaliza, nikwambie ukweli.
Ndio.
Punguza.
Ah, nipunguze nini? Masikio ama nipunguze nini?
Utawaua vidada vya watu. Hukutwa vipeperushi humu ndani. Amiri, Amiri, Amiri.
Dadangu hebu nyamazia hapo.
Tuishie hapo hapo.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 45. Day 45.